Hii ingia ingia toka ingia toka ya makocha hii, ina maana ubingwa huu mkichukua utakuwa moto sana.
Mimi nadhani kwenye swala la ingia ingia toka ingia toka upande wa makocha, hii mimi napenda sana kuwaachia viongozi. Kwa sababu gani? Sisi kama wanachama na kama washabiki wa Yanga hatuelewi ni sababu gani ambazo walimu wetu wanaondoka na hatuelewi kwa nini wanakuja. Kwa mfano kama Said Ramovic amekuja ndani ya miezi miwili tu, tumepata taarifa ya ghafla ameondoka, ameelekea alikoelekea. Tunaambiwa ameelekea Uarabuni, lakini hatujajua kama ni kweli.
Tayari ameshasaini Belouizdad.
Basi kama sasa hivi jambo jema kwamba viongozi wetu ambao walikuwa wanawabeza kwamba wamechukua kocha aina ambaye sio kocha mzuri, tuwapongeze, walimchukua kocha mkubwa, kwa sababu kama kocha katoka kule TS Galaxy kaja Yanga, Belouizdad amemchukua. Maana viongozi wetu walikuwa na jicho pana juu kwamba kulikuwa na watu wanasema oh, kocha gani mdogo, lakini kumbe tunamchukua sisi, kumbe kuna vilabu vikubwa barani Afrika vinamchungulia. Na ndio maana naposema anachokifanya Hersi Said, kuna watu watakiwa wajifunze kwamba kuna baadhi ya viongozi hawajui yule kiongozi wetu anakifanya nini. Aliangalia CV yake, akamwangalia uwezo wake, akajua kwamba mwalimu nikimleta Yanga nitapata mafanikio. Mwisho wa siku mwalimu wa mpira afundishi timu moja, wakakaa chini wakakubaliana kwamba mimi nimepata timu ambayo naona kwangu ina maslahi makubwa kuliko Yanga. Viongozi wakaona na shida, nenda kaangalia karata yako upande mwingine. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama utakuwa na bahati nzuri, kama utakuwa na bahati mbaya, mambo ya mpira yanawezekana. Hata kaenda karudi Yanga kufanya kazi kama kawaida.
Mmeenda mmevamia Singida Black Star, inaonekana ni tawi lenu.
Alafu nikwambie kitu kimoja, mimi nazungumza pale ni ushamba. Masuala ya mpira na masuala ya utawi yako wapi? Yule mwalimu amekuja pale kama alivyoangalia, amepata timu ndogo, sawa eh? Inavyokuja timu ofa, timu kubwa kama ya Yanga, wewe huwezi kuiacha, lazima uende kwenye timu ambayo inafanyaje, ina pressure kwamba mwalimu anataka mafanikio. Singida hiyo inavyotaka kusikia haiwezi kuwa bingwa kwa msimu huu, itapapachua kama anataka kucheza kombe la CAF inaweza ikaweza. Mwalimu anajua kabisa akija Yanga akiingiza project yake atapata CV nyingine, anaweza kuchukua ubingwa. Akichukua ubingwa maana yake nini? Tunarudi pale pale. Makocha wengine wanafundisha timu wanakuwa kwenye madaraja ya kawaida, lakini wakija Tanzania wanapandisha madaraja wanaondoka. Sisi tulimchukua Nabi hapa akiwa amefukuzwa Elmeleki, na wakasema sana wamemchukua kocha akafukuzwa nini, kimo cha siku siku alivyoondoka walisemaje? Oh, Yanga mwacha bonge la kocha. Kwa hiyo tumsifie kiongozi wetu Engineer Hersi na kamati yake tendaji inajua tutafute kocha aina gani na tuangalie mifumo sisi tunayoitaka.
Lakini tuamini hapa kwa sababu kuna golikipa wa Singida Black Stars ni golikipa wa Yanga, lakini Yanga hawajamtambulisha, ila Singida wanasema wao ni golikipa wa Yanga, ila wao wamemchukua kwa mkopo.
Kwani kuna ubaya za kupeleka kwa mkopo?
Lakini Yanga hawajamtambulisha, huoni kama ni udugu huo?
Ndio nasema hivi, wao Singida ndio waliosema, viongozi wa Yanga hawajakuja mbele kutuambia kwamba yule golikipa ni wa kwao, na ikiwa ndio kweli, kwani kuna shida kwenda wachezaji kwa mkopo? Wao sio wachezaji wao mapeleka na Mungu huko na lile tawi lao. Mchezaji anakwenda pale ambapo kwa wakati huo anakofanya kazi, kwa sababu amemchukua sijui mchezaji wao mmoja, nimeona juzi anacheza nani yule, amempeleka Rabaka sijui wamempeleka na Mungu, na mara anatafuta Simba na Mungu, useme lile tawi. Huo ndo mpira. Mchezaji kwenda kwa mkopo ni jambo la kawaida. Ukiona hapa upati nafasi unaomba, jamani, mimi sipati nafasi. Adamu katoka zake Azamu kwenda prison. Kwa hiyo tuseme Azamu naye prison tawi lao. Tuache ushamba, tuzungumzie mpira. Tuzungumzie mpira, tuzungumzie mpira. Kama ushamba, mimi kwenye mahojiano ya ushamba nitakuja siku nyingine nitakwambia tuache ushamba.
Kituo kinachofuata na JKT Tanzania siku ya Jumapili.
Jumatatu.
Jumatatu ya Jumatatu.
Uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama wakati wa mziki tunajipanga. Tunahakikisha hapa palipobakia sasa hivi wakati wa mzinga tunajipanga kusupport timu yetu 100%. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa Meja Jenerali Isamuhyo siku ya Jumatatu kuhakikisha tunatafuta alama tatu muhimu ili pale tulipokuwepo tusitoke, ili mafanikio yetu yaendelee. Nakwambia tena, pointi moja sio ndogo, pointi moja ni ndogo. Lazima tupambane hapa tulipokuwepo kuhakikisha michezo yetu iliyokuwa mbele tunacheza kama fainali, ili tunapofika tarehe 8 mwezi wa 3 tukamalizane pale, kila mmoja apite njia zake anazojua mwenyewe.
Mechi iliyopita mlicheza na JKT Tanzania mkiwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, mkawafunga goli 2 kwa mbinde. Hauoni kama mnaenda kuingia getoni sasa hivi?
Labda nikwambie kitu moja, kwenye mpira kuna kitu bahati mbaya. Yaani Yanga kufungwa na JKT Tanzania kwa story. Ila sio Yanga kufunga JKT Tanzania. Kwanza tu ukizungumza kwa wachezaji tunajua kwamba hapa matokeo yanayofungwa ni nani. Ila mwisho wa siku mpira na matokeo yake anaweza akapata sare, lakini nakwambia kwa JKT Tanzania Jumatatu tunajua kabisa mtu kashateleza. Sisi kama Yanga hatuwezi kwenda pale lele mama, tutawaheshimu kwa sababu timu ya ligi kuu, tutakwenda kupambana 100%, lazima tutoke na alama tatu, haijalishi goli mbili, haijalishi goli moja. Jambo la msingi kama Yanga kuchukua alama tatu kulinazo Dar es Salaam, na ili Tujue kabisa mtani tuna kazi naye tarehe 8, tukienda kumalizana naye pale tukimwacha alama 4 tunagawana majia, wao watapita kushoto, sisi tutapita kulia. Ili maneno yao ya kusema ubingwa huu wanaotaka watangaze mwakani, lakini sio mwaka huu.
Kwa kumalizia, unawaambiaje wenzio?
Wenzangu gani hao makolo au wana Yanga wenzangu?
Wote.
Sisi wana Yanga tubaki ni kujipanga kuhakikisha tuna support timu yetu sasa hivi, hakuna mjadala. Mwalimu mpya akaja, tumuunge mkono, wachezaji wetu tuwaunge mkono, tuhakikishe tunachukua ndoo yetu. Hawa makolo wapite njia zao, tupite njia zetu. Wamwache mtoto acheze mpira. Jana akajifunga yeye, siku nyingine ajifunga mwingine. Alijifunga Kijili hapa. Haya tukusikia Kijili Yanga, Kijili Yanga, Kijili Yanga. Lakini kafunga yeye jana, makosa yao wenyewe. Mpira anapata goli moja dakika 60 ile wanaanza kupiga blow pass. Yaani unacheza na Fountain Gate bado unapoteza muda, unacheza mpira laini. Sisi nawapelekea moto. Watu wadogo wafunga wapelekee moto tu. Lakini kama cheza goli moja na watoto doze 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 doze. Watu wadogo la kitu kimoja. Wanajua kabisa hizi timu kubwa kuzifunga sisi shida. Tufanyeje? Tafute sare. Kwa hiyo na timu
Umeiona draw kwanza ya CRDB?
Nimeiona bahati nzuri kwa kwenye gari natoka mjini. Katika timu zote Yanga Afrika tumepewa timu ya ushindani, tumepewa Coast bwana. Nimeiona kwenye ratiba Coastal Union ya Tanga, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuko KMC Complex, tutamalizana nao. Sisi tunataka tucheze haya mashindano msimu wa 4 bila kupoteza mchezo. Yaani tuchukue huku mara 4 huku mara 4. Alafu baadaye tuwafikirie bana, chukueni Federation, sisi tunachukua ndoo nyingine. Kwa sababu nina imani kwa timu yetu. Mimi sikufichi, timu zimejiandaa, lakini sisi tuna ubora. Sisi Yanga tuna ubora wa wachezaji. Ndio maana hata walimu wakiondoka timu yetu itaiumbi. Lakini kama chukua wale makolo wale, toa wale kocha wao, afu waambie leta kocha mwingine ndani ya wiki 2. Wale wanapoteana. Sababu mwalimu anakuja pale ajue mpange nani. Lakini sisi mwalimu wetu akija anakuta squad imetulia. Ukiangalia kushoto na wachezaji, kuna shaka kati wachezaji, lazima wapate matokeo. Kwa hiyo mwalimu anakuja kuongezea vitu ambavyo kichwani mwake anavyo. Lakini mwisho wa siku mimi nikwambie tu, huu mambo utaniana makolo na Yanga nini, wenyewe wanajua kwamba hawa wenzetu wametuacha mbali. Ila kwa sababu hao sio watani zetu, lazima tutaniane nao, lakini huwezi kufanisha kikosi cha Simba na cha Yanga. Vitu vingine havifanani. Havifanani kabisa. Ndio maana nakuta mimi nawaangalia wanaongea, mimi nawaangalia, na hawa watani hawezi kuisifia Yanga, lakini Yanga ina ubora. Kwanza na wachezaji ambao kila mchezaji anajua afanye nini kwa wakati gani, anajua wakati huu nifanye kitu gani timu yangu ipate matokeo.
Shukrani sana.
Asante.